Mboga, Waziri wa Maji Jumaa Aweso amesema mradi huo utachangia maendeleo kwa wakazi wa maeneo hayo ambao kwa muda mrefu hawakuwa na huduma hiyo. Zaujia Swaleh ana taarifa zaidi.
Ni ziara ya Waziri wa Maji Jumaa Aweso ya kukagua miradi ya maji. Hapa anaanza katika mtambo wa kuzalisha maji wa Ruvu Juu, kisha ikafuatia kuwasha mtambo wa mradi wa maji wa Mlandizi Chalinze Mboga.
Na maji sasa yako.
Waziri Aweso amesema mradi huo utamaliza changamoto ya upatikanaji wa maji.
Mradi ambao umeanzishwa, zimetoka pesa zake zote, kwa maana ya pochi la mama limetema. Mradi huu wa Chalinze umekamilika na wananchi wanaenda kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kazi kubwa ambayo ametupa sisi Wizara ya Maji, alituambia maneno yafuatayo. Yeye ni rais mama, ni mwanamama. Asilimia kubwa ya wananchi wanaoteseka na athari kubwa ya ukosefu wa maji ni akina mama. Hataki kusikia, hataki kuona wamama wanahangaika juu ya swala zima la maji.
Awali akitoa taarifa ya mradi huo, mtendaji mkuu wa Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA, Cyprian Luhemeja amesema umetumia fedha za ndani.
Mradi huu umegharimu pesa za ndani bilioni 18, pesa ambazo zimetokana na makusanyo ya ndani ya DAWASA, na mradi ambao umeinvolve ujenzi wa bomba la kilomita 59.5 na umeinvolve ujenzi wa booster station mbili zenye pampu 6 na pia umeinvolve ujenzi wa sampo, kisima cha kuchukulia maji zaidi ya lita milioni 1 kwa siku.
Kwa upande wao, mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge na mbunge wa Chalinze Ridhiwani Kikwete wanasema mradi huo utachochea upatikanaji wa maendeleo kwa wananchi.
Kutokana na mradi huu sasa uliokamilika wa Chalinze Mboga ambao tunajua utaongeza takriban lita milioni 1.9 milioni, utaenda kuondoa changamoto zote za malalamiko na mahitaji ya maji katika mkoa wetu.
Sisi Wanachalinze na mimi kupitia mimi mwakilishi wao, kazi yangu ni kusema juu ya shida zao. Kazi ya serikali yetu ni kusikia shida za Wanachalinze na kuzifanyia kazi. Leo mnaona na mnaamini kabisa kwamba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu.
Maji ni uhai. Huu ni msemo ambao umekuwa ukielezwa kwa upana wa aina yake, ambapo kwa kutambua hilo, serikali kupitia Wizara ya